Kilio kikuu kwetu sisi kama Watanzania ni kuguswa vibaya mwanadamu aliyetakiwa kulindwa. Kuna watu wamekufa na kuna watu wamepata vilema, lakini na mali za watu zimepotea. Hakuna dogo la kulifumbia macho katika haya. Tumepoteza wapendwa wetu, ndugu zetu, rafiki zetu. Kumlinda mwanadamu ni katika vitu vya lazima. Mwanadamu lazima alindwe. Mwanadamu ambaye anatakiwa alindwe amepata shida, amepoteza maisha, amepata kilema. Kuna watu wamepoteza mali. Siku zilikuwa ngumu za kukumbukwa kihistoria katika taifa la Tanzania. Na hii ni kutokana na kile kilichotokea ndani ya siku mbili kama sio tatu katika ardhi ya Tanzania, tarehe 29 na siku mbili za mbele, tukiwa katikati ya harakati na michakato ya uchaguzi, hali katika taifa letu ilibadilika ghafla. Tumepoteza wapendwa wetu, ndugu zetu, rafiki zetu katika masiku yale. Lakini pia tumepoteza afya za baadhi ya ndugu zetu na rafiki zetu. Wengine hawakufa, lakini wamepata matatizo ambayo yawezekana itawachukua muda kurudi katika hali iliyokuwa njema, na bali yawezekana wengine wakapata vilema vya kudumu. Siku zilikuwa ngumu za kukumbukwa kihistoria katika taifa la Tanzania. Tuna kila sababu kama Watanzania, kwanza kabla ya kusema chochote, tupeane pole kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi kama viongozi wa dini tunasema sheria ya dini imekuja kulenga maeneo makuu matano. Sheria za dini kwa upande wetu kama Waislamu, kwanza, hifdhu dini min daruriyati lislam, kulindwa dini yetu ni katika vitu lazima kwa mujibu wa Uislamu. Lazima dini ilindwe, itetewe, ni jambo la kwanza. Lakini sheria za dini hii ya Uislamu pia, lengo la pili, kumlinda mwanadamu, hifdhu nafsi min daruriyati lislam. Kumlinda mwanadamu ni katika vitu vya lazima, mwanadamu lazima alindwe. Lakini tatu, hifdhu lmali min daruriyati lislam. Unapoilinda dini ukamlinda na kumchunga mwanadamu anayekwenda kwenye dini, basi tatu, ilindwe mali yake. Kwa hiyo kulindwa, kutetewa, kuhifadhiwa mali ni katika vitu vya lazima katika Uislamu. Sasa shida yetu ipo katika maeneo mawili makuu, ndio maana tukawaomba wanahabari tukutane kidogo tuseme na Watanzania. Mwanadamu ambaye anatakiwa alindwe amepata shida, amepoteza maisha, amepata kilema, amepata, amepata, amepata. Lakini dini wakati inalazimisha mali ya mwanadamu ilindwe, kuna watu wamepoteza mali. Kwa hiyo kilio kikuu kwetu sisi kama Watanzania ni kuguswa vibaya mwanadamu aliyetakiwa kulindwa. Kuna watu wamekufa Na kuna watu wamepata vilema, lakini na mali za watu zimepotea. Hakuna dogo la kulifumbia macho katika haya. Yote ni shida kwa mujibu wa dini. Tuwape pole ndugu zetu na tupeane pole sote, kwa sababu mwanadamu kikanuni, bila ya kutazama dini yake, ana daraja yake. Na ndiyo maana aya nambari 70 Surati Bani Israil, Allah anamueleza mwanadamu tofauti alivyopata kumueleza kiumbe mwingine yoyote aliyemuumba. Walaqad karramna bani Adam. Mungu mwenyewe anatoa tangazo, wallahi, kwa hakika tumempa heshima ya kipekee mwanadamu. Kwa wanadamu ni viumbe watukufu kwa mujibu wa Qur'ani surati Bani Israil aya nambari 70. Kwa nini yamfike matatizo mwanadamu ikesha mwanadamu mwingine aone ni kitu cha kawaida? Tumeguswa kama Waislamu, tunatoa pole na tuendelee kupeana pole. Si jambo la kunyamaza na kufa ndani ya siku 5 siku 6. Linaumiza sana, linaumiza sana, linaumiza sana. Niseme Watanzania wote kwa ujumla, tuwe pole kwa msiba, mitihani, majanga yaliyotufika tarehe 29 na siku 2 za mbele katika taifa letu, kwa ndugu zetu na mali zao. Na wale ambao wametangulia, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awapokee kwa mikono ya huruma na awalipe kwa mujibu wa jitihada za matendo yao. Na wale ambao wamepata matatizo ya kuumia kwa namna moja ama nyingine, Mwenyezi Mungu awape nafuu ya haraka, awaponye warudi katika harakati. Lakini wale ambao wamepoteza mali zao kwa namna moja ama nyingine, nao pia tunawaombea Mungu wawe na subira, lakini Mungu kwa wema wake na utukufu wake awarejeshe kwa namna anazozijua kwa mkono wake wa kudra mali walizopoteza. Maskini anapohangaika kwa kipindi kirefu kutengeneza mtaji wake, ukaja ukaharibika, kuanza tena ni ngumu. Huja mtu akaliona hili nalo ni kawaida. Niliwahi kusema mara moja mahala, hata la kupoteza mali inaweza ikawa sababu ya kifo. Mtu anaweza kupata presha kwa kupoteza mali yake. Tuwaombee dua nao pia waliopoteza mali zao. Nukta yangu ya pili, kitaalamu, linapotokea tatizo mahala, kwa wale watu wenye uwezo wa kufikiri wanatakiwa watulize vichwa, watumie kipaji na nafasi aliyowapa Mungu kuvuta na kusafirisha akili. Haya yametokea sababu nini, ili siku nyingine yasije yakatokea tena. Sababu ni nini ya kutokea haya? Mtaani kinachosemwa ni maandamano, ndiyo chanzo. Waliopata matatizo watu katika afya zao, miili yao na mali zao, na maandamano hufanya watu. Lakini mimi kama mimi na wale watu ambao wana uwezo mzuri wa kufikiri hawezi kuita chanzo ni maandamano. Aliyefanya maandamano ni nani? Ili tujue kuwa ni maandamano. Maandamano aliyefanya ni nani? Kanuni Qur'ani inasema walikulli qaumin had, kila watu wana kiongozi. Kuna hawa waliofanya maandamano wana kiongozi. Hao viongozi wenyewe waliita maandamano ili sisi tupate kuita maandamano. Imenisikitisha sana ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, kuona viongozi wenzetu wa dini tunaowategemea katika taifa letu wakiwaaminisha watu kwamba yale yalikuwa ni maandamano. Imenisikitisha.
Chadema chini ya mwenyekiti wake tulisikia na klipu zimesambaa, nukta mama tatu alizisema kwenye hotuba yake, akiwaambia viongozi na wanachama wa Chadema wanaofikiria nafasi za uongozi mara baada ya uchaguzi wasahau. Alisema kwa maana wanakwenda kukinukisha. Moja. Pili, alisema tunakwenda kufanya uasi. Tatu, alisema tunakwenda kuvuruga uchaguzi. Matatu haya kwa mtu anayependa taifa lake huwezi kuita kulikuwa kuna maandamano. Wanakwenda kukinukisha, wanakwenda kufanya uasi, wanakwenda kuvuruga uchaguzi. Maandamano yanatoka wapi? Maandamano ni haki ya kikatiba. Na bahati nzuri ndugu wanahabari, jana mbichi, mmoja katika viongozi wa kanisa Katoliki, Baraza la Maaskofu TEC, ni watu muhimu sana katika taifa letu. Kwanza watu wajue, tunapowazungumzia maaskofu usije ukadhania unamzungumzia kama muimba singeli tu. Ni mtu mkubwa, mtu muhimu sana katika taifa. Kama tulimsikiliza maneno yake, nikichukua tu baadhi ya maneno yake, alisema sio kila maandamano yahukumiwe kuwa ni nini, uhaini ama fujo, kitu kama hivi. Alisema ikiwa yatatumika kama njia ya kufikisha ujumbe. Lakini aliyesema yale maneno mwisho alidondokaje? Bora yawe ya amani. Hapa ndio sehemu muhimu sana. Baba Askofu alisema bora yawe ya amani. Wakati kanisa inatoa tamko, wao kwa macho yao waliona yale yalikuwa ya amani. Wakati msimamizi mwenyewe kiongozi wa Chadema walioandaa hayo maandamano anasema sio maandamano, wanakwenda kukinukisha. Na maana ya kukinukisha Waswahili tunajua, wanakwenda kufanya uasi. Maana ya kufanya uasi tunajua, wanakwenda kuvuruga uchaguzi. Baraza la Maaskofu wakati wanatetea haki, hawaoni kwa lugha hizi ilikuwa inatosha mapema wao wajitokeze kuwarekebisha na kutoa kauli yao kwa lugha hii sio sawa. Teki ilikuwa wapi mpaka jambo limeharibika wanakuja kulaumu? Ni ajabu, mtu asilaumu alipojikwaa akaenda kulaumu alipoangukia. Teki walikuwa wapi maneno ya uasi na fujo yanatamkwa? Mheshimiwa Heche alirudia mara tatu na akisema wanajipanga hatua kwa hatua, sio kwamba wao hawatoshiriki uchaguzi tu. Aliongeza uchaguzi hautafanyika. Kwa maana ipi hautafanyika? Na kwa nini iwe ile siku ya uchaguzi? Huoni kupiga kura ni haki ya Mtanzania? Ukienda kuvuruga uchaguzi huoni kwamba umekwenda kumnyang'anya mwingine haki? Unadai vipi haki namba moja unasahau na haki ya namba mbili? Linafikirisha. Linafikirisha. Unatamani uulize swali. Unatamani uulize swali, au baraza la maaskofu linahusika? Unatamani uulize swali, na inawezekana sivyo, lakini mapito wanayopita baraza la maaskofu inatutia mashaka. Sehemu ya kwanza, natamani kuwazindua wananchi. Natamani kuwazindua wananchi kwamba hayakuwa maandamano. Kwa mujibu wa waasisi wa maandamano hayo ambayo sisi twaita maandamano, lakini wenyewe walisema wanakwenda kukinukisha. Bahati nzuri Mheshimiwa Lissu, Tanzania mwenzetu, bila shaka anaijua sheria, yanapokuwa maandamano ili yawe halali yaweje. Akijua hili, Kwa nini atumie lugha wanakwenda kukinukisha, wanakwenda kuvuruga uchaguzi? Kwa nini watumie lugha hizi? Tunatamani kuliomba Baraza la Maaskofu lisimame katika nafasi yao ya kushirikiana na serikali, kwa sababu raia wanaokwenda barabarani sehemu ni raia wa kwao, sababu ni waumini kanisani. Wanapata maelekezo kanisani, wanapata maelekezo msikitini. Kwa hiyo viongozi wa dini zote lazima wasimame kwenye nafasi yao. Lile linaloashiria amani waliunge mkono, na lile ambalo haliashiria amani walipinge na kuwaelekeza watu wao. Ndugu wanahabari, hebu vuteni kumbukumbu kidogo. Waislamu wamepigwa msikitini Kilwa. Kama lengo ni kulia baraza la maaskofu kwa damu za watu waliokufa. Walikufa Waislamu Kilwa. Baraza la maaskofu walitoa tamko? Au wale si watu? Mwembe Chai wamekufa watu na kujeruhiwa. Baraza la maaskofu lilikuwa wapi? Au wale si watu? Hata ndugu yetu Sheikh Issa Ponda kapigwa risasi, Teki ilitoa tamko, au yule si mtu? Hebu tugeuze tupate maana. Hivi lengo ni watu ama Wakristo na watu waliokuwa katika mlengo wao? Kilio hiki cha watu, kama kilio cha watu, wamekufa wangapi? Tunayaona matamko ya vifo pale tu yanapohusu watu wa mlengo wao. Hebu tuweni wa kweli kwa thamani na umuhimu tuliokuwa nao viongozi wa dini wa Kiislamu, viongozi wa dini wa Kikristo. Hebu tuweni kwanza sisi wenye kusimama kwenye haki. Kama Waislamu, ndugu wanahabari, mnakumbuka tulikuwa tunapiga kelele sana kuhusu amani. Hakuna shekhe aliyoyaangalia maandamano, na wala tusisemwe vibaya, sisi hatukuangalia maandamano. Sisi tulitazama lugha za hao wanaotaka kufanya maandamano, hazikuwa lugha salama. Lugha zile haziashirii maandamano, na ndio maana tulikuwa tunapiga kelele ya amani. Laiti lugha za maandamano zingekuwa zinaashiria maandamano, ilikuwa hakuna tatizo, kwa sababu ni haki ya kikatiba. Kwa nini mashehe walisimama mbele? Ni kwa sababu lugha zilizokuwa zinatolewa hazikuwa zinaashiria maandamano. Narudia kuwaomba viongozi wa dini, hebu turudi nyuma. Hata kama sisi tunahusika katika harakati, lakini tuzingatie harakati zenye maslahi na taifa letu. Inasikitisha kuona baraza la maaskofu wanatoa tamko ama tafakuri, lakini tafakuri yao inazungumzia vifo tu, haizungumzii kuharibika kwa miundombinu ya taifa, haizungumzii kuharibiwa na mali za wananchi. Ina maana baraza la maaskofu hawajui kwamba mtu kupoteza mali anaweza kufa kwa presha ama. Wanajua wale ambao mali zao zilipotezwa wana hali gani sasa. Wanasema hili si jambo, tunaangalia kifo moja kwa moja, imeua serikali. Hawaangalii hao waliowaita maandamano wamekwenda kufanya nini.